Watazamaji wa KTV TZ Online, taarifa hii ambayo kwa namna moja ama nyingine ya kulaaniwa ni jamaa mmoja aliyejulikana kwa jina la Imu, umaarufu wake Rasta, anadaiwa kumnyonyesha Zakari mtoto wa miaka 5 ambaye ana tatizo la kutozungumza uzuri. Imu Rasta, kwa mujibu wa mtu wa karibu kabisa, anadaiwa kupenda sana kutumia murji na hata wakati akifanya uafiriti huo alikuwa kichwani na murji. Huo ni uhabithi na umaluuni ambao umetokea Miembeni. Naye ndugu wa mtoto huyo ambaye anadaiwa kunyonyeshwa amefunguka.
Natoka zangu nje, akaniita, Hasina, oh, njoo uone nani nani uzai ananyonya nyonya nini, ananyonya chululu ya mwanamume. Kweli nikaenda nikamkuta, kumkuta nikafungua ule mlango ulikuwa umewekezwa tu, nikaufungua kufungua akajishtukizia mwenyewe. Ah, mimi sijafanya kitu, ni sijui hivi, akajichekesha chekesha pale. Nikaambia Zai njoo, mchukue tu huyo, mchukue. Mimi nikamchukua, kumchukua nikampeleka kwa mama, nikamwambia mama, mama ndo akatoka akaanza kugombana na huyo babu.
Mjumbe wa Sheha ameshuhudia wakati Rasta huyo akiingiza bunduki yake ndani mara baada ya kufanya uchafu huo.
Nilikuwa natoka Tai asubuhi na kuja zangu mitaani. Kwa bahati nikamkuta kijana katoa zakari yake mlangoni kwake pale, lakini ndo anafunga zipu, kasharejesha bunduki wakati huo. Kuna vile mimi nikatoa simu yangu mfukoni nikampigia Mheshimiwa Sheha, Mheshimiwa Sheha, hebu njoo hapa pana tokeo hili tuje tusaidiane maarifa kidogo.
Lakini pia Sheha naye amefunguka kuelezea vile ilivyokuwa na kazi ambayo inafanyika katika shehia yake.
Nimefika kwenye hilo tokeo, kwa bahati nzuri hilo tokeo mimi sikulikuta, lakini nimekuta yule jamaa akishadhibitiwa na ushahidi wote upo, kwa sababu ndo alikuwa kwa watu. Na hivi ndivyokuambia kwamba huyo rasta yuko ndani, tunafanya polisi wanafanya utaratibu wao, tena vyovyote itakavyokuwa mimi nitakuwa pamoja nao.
Nikukumbushe tu kwamba hili ni tukio la pili kutokea ndani ya mwezi huu katika shehia ya Miembeni hapa Unguja. Ni mambo ambayo yanasikitisha na mara kadhaa yamekuwa yakiripotiwa. Kama ilivyo ada, KTV tuko mbele daima kuweza kuyafichua popote pale ambapo amekuwa akijitokeza. Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.